Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa na shehe wangu Sheikh Jangri, wengi wao mnamfahamu, ni miongoni mwa watu muhimu sana katika maisha yetu haya tunaoishi sasa hivi. Shehe wetu, kijana wetu, ndugu yetu, kaka yetu, mjomba wetu. Niko naye hapa kwa ajili ya kumuuliza maswali kadhaa yanayohusiana na maisha yetu kwa ujumla. Maisha ya sasa yamekuwa na mambo mengi sana. Sidhani kama maswali yangu yataenda kumaliza majibu yote, lakini mashallah nitakayojaliwa kumuuliza ndo hayo hayo nitakayomuuliza. Kwanza naye atusalimie, baada ya hapo nitamuuliza maswali kadhaa ambayo natakiwa nimuulize. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah. Karibu sana shehe wangu.
Asante sana bwana. Naam.
Shekhe, nina maswali mengi ya kidunia.
Ndio.
Miongoni mwa maswali yangu nataka unijibu vizuri kutokana na kile ulichonacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwalimu, nianze kukuuliza kwa nini dunia yetu sasa hivi imekuwa na utofauti? Kwa maana vijana wengi tumekuwa kwanza hatuna utulivu katika ndoa. Hili linasababishwa na nini?
Ndio. Kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndugu yangu bwana, umeuliza swali muhimu sababu nyakati ambazo tuko nazo leo si nyakati ambazo za wazee wetu waliotangulia na wazee wetu ambao wametulea na kutuzaa. Sasa hivi mambo ni mengi. Kwanza kuna kitu kinaitwa sayansi na teknolojia, lakini pili, sasa hivi yale mambo ya mila yanakwenda tofauti.
Ndio.
Yaani uelewa wa mila watu sasa hivi wanaupeleka tofauti, kwa sababu familia nyingi ukifanya research za Kiswahili sasa hivi wana vitu vyao au wana mambo yao ambayo yanapatikana kifamilia.
Ndio. Ndio.
Na hayo mambo wewe kama mwanafamilia ukiwa uko kinyume na ule utaratibu wa yale mambo, basi wallahi unaweza ukachukiwa.
Ndio.
Bimaana kwamba unaweza kukuta mtu kwenye familia, katika familia watu watano au familia mbili mpo au ukoo, basi hawakosekani watu ambao ni washirikina.
Ndio.
Na hao washirikina hawataki familia ya kaka yao au ya dada yao wale watoto wawe na maendeleo, hawahitaji. Kwa hiyo wanafurahi kuwaona wale watoto wako nyumbani tu, hawana shughuli za kufanya, maisha yao yanakuwa magumu, kusoma hawasomi, na ndivyo hivyo ilivyo mpaka kwenye ndoa. Kwa hiyo unakuta mtu anajiapiza mtoto wa fulani kama ataolewa, shangazi mtu kashasimama hapo anasema labda sio mimi, yule ataolewa. Na hata akiolewa hawezi kudumu kwenye ndoa yake. Kwa hiyo chanzo cha haya mambo ni fitna ya ulimwengu imezidi. Wanaenda kuolewa kwa sababu ya kurogwa. Yaani mtu kasharogwa, anakuja kujistukia kaolewa na mtu asiyempenda, ameshazaa watoto wawili watatu. Hayo yote mambo yapo. Mtu kashakaa kwenye ndoa miaka 10 huko. Na huyo kushtukia, ndo naishi na wewe. Hivyo vitu vipo na vitu hivyo vinatengenezwa. Na mtu anapigwa pini za kutosha tu. Kuna pini za namna nyingi za kwenda kufukiwa makaburini, kuna pini za kwenda kufungwa juu ya miti, kuna pini za kwenda kufukiwa baharini. Kwa hiyo akina dada huwa saa nyingine tunaonea huruma sana. Ila mengi wanakuwa na baadhi yao wanayataka wenyewe. Akina dada mambo mengi huwa wanayataka wao wenyewe.
Wenyewe.
Laiti kama wangekuwa wanawapata watu ambao wana mapenzi ya kweli, na hao watu mimi naamini wapo, japokuwa ni wachache lakini wapo.
Ndio.
Wao wanakimbilia zaidi kwa mtu aliyenacho. Wao wanaangalia kitu sio utu. Baada ya kuangalia utu kwanza, wanakimbilia kitu. Sasa kile kitu ndo hujui mwenzio kakipataje. Badala yake ndo unakuja unajishukia unalia, ndugu yangu. Na hizi nyakati tayari alishazisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Vizuri, na nimefaidika kwa namna moja ama nyingine, japo katika engo hii hii, unajua nataka nikwamie hapa sana kwa sababu jamii yetu ndo hii tunayoishi nayo. Ikiwa kama rika zetu sisi bado zina mitihani kupitia mahusiano, ndoa hazina utulivu, umesema ndugu jamaa na marafiki wanahusika kwa asilimia kubwa kuharibu mahusiano yetu sisi vijana. Hawa vijana wenyewe wao pia wanakuwaje? Ukiacha mfano uliotolea kwamba mtu tu anaweza kusema ndoa ile ikidumu mimi sio fulani, basi Waswahili wanasema niite mbwa, mwingine anaitwa niite paka. Hawa vijana wenyewe wao wenyewe ni kwamba wanachukuana kwa kukubaliana ama wanachukuana kwa sababu kuna vitu wanahitajiana. Yaani mwanamke kuna kitu anakihitaji kwa mwanaume ama mwanaume kuna kitu anakihitaji kwa mwanamke, na ndio maana inakuwa haidumu. Kwako wewe ilipoje hili?
Mimi bwana nilishashuhudia, kuna mtu mmoja alikuja kunisimulia, anasema Aliwahi kwenda kwa mganga akaambiwa, yani wewe ili matatizo yako yaishe, tafuta mtu fulani akuoe. Sio, unanielewa vizuri? Yani tafuta mtu fulani akuoe. Hapo umeshapata picha hapo kwamba huyu aliambiwa kwamba ili matatizo yake yaishe mpaka aolewe na mtu fulani, ambao huyo mtu fulani tena hakuwa anamjua, mganga ndo aliyempointi kwamba huyu akikuoa matatizo yako yataisha. Kutokana na wingi wa matatizo aliyokuwa nayo yule mtu, inabidi akubali.
Ikabidi aolewe.
Inabidi akubali. Kwa kuolewa, wengi asilimia kubwa wanaolewa kwa sababu ya sasa hivi.
Yes.
Na ndio vitu ambavyo wengi wanakuwa vinawaponza kwa kweli.
Na ndio maana ndoa hazidumu.
Ndoa hazidumu kwa kweli. Sasa hivi unaweza kukuta mzee wa miaka 40, mzee wa miaka 50 anakwenda kuoa binti mdogo kabisa. Umeona bwana? Kile alichokifuata kwa yule binti, huenda ikawa yule binti sio kwamba labda familia yao inajiweza au nini, au huenda yule mwanaume tayari kashajiweza, lakini kile anachokifata kutokana na maisha jinsi yalivyo, watu wanakuwa wanaingia sana katika mambo ya ushirikina. Mtu anaamini zaidi kwamba nikiwa na mtu fulani, nikiwa na binti fulani, au nikiwa na bwana fulani, basi maisha yangu yatakwenda mbele. Madada zetu wengi asilimia kubwa wao wanakalili kipato cha mwanaume, lakini wanaume hivi sasa kwa sisi wataalamu, sisi mashehe tunaofanya kazi za dua, tunajua wanapokuja katika maofisi yetu wanataka kuwashusha nyota wale mabinti waliokuwa nao. Unaweza kukuta mzee mzima pengine ana ndoa yake, lakini ile ndoa yake aliyokuwa nayo mkewe hamuheshimu, huenda akawa hamuheshimu au huenda anamheshimu akawa anaishi, lakini nje anaweza akawa na michepuko zaidi ya 20 wa kina dada, kwa sababu hawa kina dada wanafata kipato cha yule mzee. Sasa yule mzee anachokifanya au yule mwanaume anachokifanya, anakwenda kuchukua nyota moja baada ya nyingine.
Ya nyingine.
Na tukisema nyota, kuna watu huwa hawaelewi. Nyota ni haiba ya mtu, nyota ni bahati ya mtu. Bimaana kwamba wewe ulipozaliwa katika tumbo la mama yako mzazi, ulizaliwa ukiwa msafi, ukiwa huna hasad, lakini ile mikono mikono ya watu na macho ya watu, kuna uwezekano wa kuiba nyota yako ukaishi nje ya malengo ya maisha yako ambayo unaishi.
Sawa sawa.
Mfano mzuri ni kwamba, kwa mfano wewe ni mtu na boyfriend wako. Boyfriend wako anataka kukuibia nyota yako. Nisikilize vizuri hapa.
Nakusikia.
Unapokwenda kwa boyfriend wako, kuna dawa nyingi tu, naomba nizielekeze, lakini msizifanye. Kuna dawa moja inaitwa mgeuka nyota. Unapokuwa unakwenda kwa boyfriend wako, yule boyfriend wako anaweza akawa akainawia miguu ile dawa, akatia katika kalai. Akishatia katika kalai hiyo dawa, jua kabisa kwamba yale maji yaliyonawia miguu anaweza akayahifadhi sehemu. Akishayahifadhi, anaweza akachukua kitone kidogo akakuwekea kwenye juisi au kwenye maji. Ukienda kunywa, biashara imeisha. Wewe umeshainamishwa. Hilo ni moja. Lakini la pili, kuna ile tabia ya vijana au wapenzi kunyoana nywele za sehemu za siri.
Ndio. Ndio.
Anaweza akakunyoa, mkishanyoana zile nywele, mwenzio akachukua tishu au kitambaa akakwambia naomba nikufute. Wewe nawe kwa sababu ya mapenzi yako utasema na mimi sawa, tunakubali kwa sababu ni bebi wangu. Na lazima tuelewe, mtu asiyekuwa na elimu aje ajifunze kwangu. Uchawi ni sayansi ya hali ya juu. Uchawi ni fani. Unaona bwana, usikurupuke ukachukulia uchawi ni kitu simple tu. Uchawi ni gharama. Kwa hiyo ukishabebewa nyota yako pale, abadan huwezi kutimiza malengo yako. Ndio maana unakuta watu wengi wanalia kwenye maisha, miaka inakwenda, miaka inarudi, hakuna wanachotimiza.
Sawa sawa. Bwana, tumemsikia ndugu yetu Sheikh Jangri, mtaalamu wa dua nyingi nyingi tu. Shekhe, kuna vyombo vingi hapa. Huyu ni mtu mzito katika mambo yetu yale, na tusishangae leo kumuona hapa akiwa anaelezea baadhi ya mambo machache ambayo ameelezea, japo amezungumza sana na ametusihi tusiwe miongoni mwa watu ambao tunaweza kushiriki sana hivyo vitu ambavyo yeye amevisemea, na tuwe watulivu katika maisha yetu ya mahusiano. Na mengine ambayo ameyazungumza, basi dada yangu, kaka yangu, sio kwamba ndio wewe muoga kumkabidhi mtu wako wa kufanyia usafi sehemu hizo alizosema hapo. Inategemea kama mnaaminiana vizuri, basi mwache afanye mambo yake. Lakini shekhe, swali lingine, kwa nini vijana wa sasa hivi tumekuwa washirikina sana tofauti na miaka ya nyuma? Tulikuwa tunadhani washirikina ni watu wazima wa zamani, yani wazee. Mzee akiitwa mshirikina anafanana, mzee akiitwa mchawi anafanana. Lakini miaka yetu hii sasa hivi tumekuwa sisi vijana ndo wachawi sana kuliko wazee. Hili nalo linatokana na nini?
Ndugu yangu, swali zuri sana. Miaka ya sasa hivi vijana wengi wamekuwa wachawi sana kuliko wazee kutokana na hali ya maisha jinsi ilivyo. Na ni kwamba tu kwanza lazima watu waelewe. Sasa hivi dunia ina watu wengi. Ukiangalia mathalan katika nchi yetu hii ya Tanzania ina raia zaidi ya milioni 60. Umeona bwana, hao wote ni watu. Na kila mmoja katika hao watu anataka aishi vizuri. Kila mmoja anataka maisha yake yawe mazuri. Sasa kuna mambo mawili tu, unaona bwana, ndio maana katika Qur'an tunaambiwa imma shakiran wa imma kafura. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya haki ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini njia nyingine ni ya kukufuru. Leo mimi na wewe tukisema tuhesabie wanaomiliki mali za halali, utapata katika 100% utapata labda 20% tu.
Na hisi nyingi.
Na hizi ni nyingi kabisa. Sasa katika maeneo kama hayo Ibilisi ameelekea zaidi upande huu, kwamba lazima ameshajua kwamba maisha yanawapiga watu, mambo ni magumu, ameamua kuelekea upande huu. Na ndio maana leo unakuta kuna vitu kama hivyo. Vijana wanakwenda kasi, wanataka utajiri, Vijana wanataka nini? Watu wako radhi kwenda hata kufanyiwa uchawi wa kuzikwa kaburini ili maisha yake yawe mazuri. Kwa hiyo vijana wengi kinachoona nini? Kuvimba mjini. Na kuvimba mjini, mtu aonekane ana magari, ana majumba, anaona ni bora atumie shortcut kuliko kuendelea kufedheheka.
Sawa. Kwa hiyo kumbe tunaishi katika maisha ya mashindano na tuonekane.
Naam.
Hicho ndo kinachotupeleka kwenye uchawi na vitu vingine.
Kabisa kabisa.
Katika utulivu wa maisha yetu, Sheikh wangu, wakati tunaelekea kuhitimisha, tunayo mengi na natamani nikuulize vitu vingi, lakini najua muda hautoshi. Lipi lifanyike? Tuko wapi? Tunaelekea wapi? Na huko tunapokwenda ni salama kwa hizi hatua tunazoishi nazo sasa hivi kweli?
Kwa kweli tunakokwenda ni kugumu, kwa sababu haya mambo sasa yaishazama zaidi kifamilia. Na unaweza athari mbaya zaidi ikawakuta watu ndani ya familia yenu. Na unajua siku zote anayekuharibu hatoki mbali. Anayekufanyia ubaya huwa hatoki mbali. Sasa ni kule kumgundua ndiyo kazi. Kumgundua na kujiepusha naye ndiyo kazi zaidi. Nataka kusema tu kwamba mimi nitatoa mfano. Kuna sehemu moja nilikwenda maeneo ya kusini. Nilikwenda, niliitwa kwenda kufanya dua. Ile sehemu nilipofika, nyumba ya jirani, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mshirikina tuseme. Yule mama alikuwa na watoto wake na yule mzee mumewe alikuwa na swali swala tano. Lakini balaa linapokuja sasa, yule mama historia ya pale wanavyosema, ana desturi kwamba kila mwaka katika watoto wake, alikuwa na watoto wengi mashallah, lakini watoto wake walikuwa wanaondoka mmoja baada ya mwingine.
Baada ya mwingine, ndio.
Mara nyingi nikienda sehemu huwa nikikuta kuna ubaya huwa sikai. Lakini siku hiyo shekhe, wakati na nimefika pale usiku wake nilikuwa nasikia vishindo. Unaona bwana, nikasikia sauti za watoto wanalia. Nikanyanyuka shekhe, kwa sababu zile nyumba za kwenda kijijini kidogo. Nikatoka kwa ajili ya kushika udhu, nitawakali kwa Mwenyezi Mungu. Nilichokiona kwa kweli sikuta, yani mpaka leo hii siwezi kusahau kwenye maisha. Siwezi kusahau vitu vya ajabu, kwa sababu yule mama alikuwa na kundi lake wameweka duara, halafu katika lile duara kulikuwa kuna watoto ambao wamenyolewa nywele zao, halafu wale watoto wamepakwa unga usoni.
Ni vitu vya ajabu.
Unaona bwana, wale watoto wamekaa ni kama vile mazezeta, udenda unaotoka, yani udenda mwingi, kwa lugha ya kinani wanaita misukule.
Misukule.
Kwa hiyo sasa haya mambo yapo, na katika kila familia hawezi kukosekana mshirikina. Hawezi kukosekana mshirikina. Kwa hiyo mimi cha kuambia watu tu kwamba maisha yanataka uwe mwangalifu sana. Maisha yanataka uwe na yakini ya Mwenyezi Mungu sana, lakini pia usizubae kwenye maisha. Ukizubaa imekula kwako.
Shekhe kasema usizubae kwenye maisha, ukizubaa imekula kwako. Lakini kubwa alichokisema kwamba tuwe makini. Umakini wetu unatokana na sisi wenyewe kumrejea Mwenyezi Mungu na kumkabidhi yeye kwa kila jambo, isipokuwa alimajitihada wajada. Yani kila mwenye kujitahidi kwa nafasi yake naye anaweza kusaidiwa na huyo huyo Mwenyezi Mungu. Mimi niseme tu shekhe wangu, nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Hebu tuambie mawasiliano yako, mitandao ya kijamii, unapatikanaje na vitu kama hivyo.
Sawa bwana, mawasiliano yangu Ni 0621 71 40 89 au 0712 57 94 55. Lakini pia Instagram natumia Sheikh Jangiri Mwamba, TikTok natumia Sheikh Jangiri Mwamba, halikadhalika Facebook natumia Sheikh Jangiri Mwamba. Ukinitafuta huko utaniona inshallah.
Makazi yako hasa ni wapi? Kwa sababu hapa tulipo mtu ajui tuko Mtwara, tuko Lindi, tuko Kigoma, Singida, Mbeya, wapi unapopatikana kabisa makazi na ofisi?
Mimi bwana nipo Dar es Salaam.
Ndio.
Nipo Dar es Salaam ndo makazi, maeneo ya Tegeta huko. Kwa hiyo anayenitaka anipigie kwa namba hiyo, inshallah nitamuelekeza ofisi zilipo, atakuja.
Basi inshallah mimi nafikiri mtazamaji unataka kujua vitu vingi sana, isipokuwa muda haututoshi, na huyu tuko naye japo si kwa leo, leo ana shughuli nyingi sana, tutamhitaji kwa siku nyingine kwa ajili ya elimu ya ziada. Tuna vitu vingi sana muhimu, fuatilia katika mitandao yake ya kijamii aliyoitaja, utapata vitu vingi na wenda utafaidika zaidi. Kuwa naye karibu, mpigie simu, muulize chochote ambacho unaamini wewe unakihitaji. Namba amezitaja, lakini yupo kwa ajili ya dua. Mwamba, Sheikh Jangiri Mwamba, maana yake kwake hakuna kinachoshindikana. Asanteni sana, karibuni sana kwa elini.